Vyombo vya habari vya Malawi vimetangaza kwamba kinara wa chama cha upinzani cha Malawi Congress Party MCP Lazarus Chakwera yupo kifua mbele katika matokeo ya awali ya uchaguzi wa urais uliofanyika Jumanne iliyopita. Vyombo hivyo vya habari vikiwemo vile vya binafsi na shirika la serikali la MBC vimetangaza kwamba Chakwera mwenye umri wa miaka 65 amepata asilimia 55 ya kura zilizohesabiwa kufikia sasa, huku Rais Peter Mutharika wa chama cha Democratic Progressive Party DPP akiambulia asilimia 40. Hata hivyo, tume ya uchaguzi nchini humo imewataka wananchi kuwa watulivu na kuendelea kusubiri matokeo rasmi, ikisisitiza kuwa maafisa wa tume hiyo wanataka kuhakikisha kuwa matokeo hayo yanaakisi matakwa ya wapiga kura. Uchaguzi huo wa marudio ambao umefanyika miezi 13 baada ya wananchi wa Malawi kushiriki uchaguzi mwingine mkuu mwezi Mei mwaka jana mwaka 2019 umefanyika licha ya janga la korona ambalo limeshaua watu zaidi ya 10 kufikia sasa, mbali na visa zaidi ya 700 vya maradhi hayo kuripotiwa katika taifa hili. Mahakama ya Katiba nchini humo ilibatilisha matokeo ya uchaguzi wa Mei mwaka 2019 yaliyompa ushindi Rais Peter Mutharika mwenye umri wa miaka 80. Kwingineko, Urusi Jumatano imeadhimisha kumbukumbu ya miaka 75 ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Rais Vladimir Putin alihudhuria gwaride la kijeshi Jumatano wiki hii, siku moja kabla ya kura ya maoni ambayo inaweza kumwezesha kusalia madarakani hadi mwaka 2036. Gwaride hilo ambalo lilitarajiwa kufanyika Mei 9 kwa maadhimisho ya miaka 75 ya ushindi wa dola ya Umoja wa Nchi za Kisovieti yani Urusi dhidi ya utawala wa Kinazi lilisogezwa mbele kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Zaidi ya askari 14,000 walishiriki katika gwaride hilo, ikiwa ni pamoja na magari 200 ya kivita na ndege 75.
Освобождая их от мин и боеприпасов. На Красной площади офицеры в форме участников.
Huku hayo yakijiri, Warusi kuanzia Alhamisi tarehe 25 Juni mwaka 2020 wanashiriki upigaji kura katika kura ya maoni itakayochukua siku 7 kufanya uamuzi kwa mabadiliko kadhaa nchini humo, likiwemo badiliko linaloweza kumweka Rais Putin madarakani hadi mwaka 2036. Upigaji kura huo unafanyika huku upinzani ukipinga shughuli hiyo kutokana na sababu kadhaa zikiwemo janga la virusi vya korona, wasiwasi kuhusu wizi wa kura na kwamba Putin tayari amekaa madarakani muda wa kutosha. Uchaguzi huu uliratibiwa kufanyika Aprili tarehe 22, lakini ukaahirishwa na unafanyika kwa siku 7 ili kupunguza mirundiko katika vituo vya kupigia kura, hivyo kuepusha usambaaji wa virusi vya korona ambavyo tayari vimewakumba watu zaidi ya 600,000 nchini humo, idadi ya tatu ya juu zaidi ulimwenguni baada ya Marekani na Brazil. Ikiwa mabadiliko haya yatapitishwa, basi Putin ataruhusiwa kuwania tena mihula mingine miwili ya miaka 6 6, muhula wake wa sasa utamatikapo mwaka 2024. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.